Yes, hello guys. This is SMB from Safina Capital na hii ni recap ya trades ambazo nilizichukua jana na zile ambazo sikuzichukua lakini opportunities zilikuwa zimejitokeza. So I'll be doing these recaps kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wanafunzi wetu kuweza kujifunza zaidi na kuweza kuziona opportunities zaidi ambazo zilikuwa zinajitokeza sokoni. So this is a trading view. Ni platform ambayo inatumiwa sana na traders almost wote kwenye kufanya analysis ya zile instruments ambazo wanakuwa wanazitrade. Yeah. So I'm not different, na mimi pia natumia hiyo hiyo trading view. Umeona? So jana bwana nilitrade PLTR, jana nilitrade PLTR, lakini vile vile nilitrade pia, I mean, jana ni tarehe 17 mwezi wa 6, just for the records. Na lakini pia nilitrade MRVL, nitaiweka hapa. So PLTR bwana, nilikuwa naangalia chati ya dakika 2 ya PLTR na ikawa imenionyesha potential kubwa sana baada ya kuiona imefanya breaking of the VWAP, guys. VWAP trade au VWAP strategy ni VWAP moja maarufu sana katika kutrade hisa. Kwa hiyo nilivyoiona ime break VWAP kwa juu hapa, umeona, nikaweza kuingia hii trade kwa kununua hisa 50 peke yake. By the way, my daily target kwa hii wiki nzima ilikuwa ni dola 100 kwa siku. Kwa hiyo sikuwa na haja ya kuriski sehemu kubwa ya mtaji wangu. Nilikuwa nahitaji kubuild some gain baada ya siku ya Jumatatu kupata loss. Kwa hiyo Jumanne nikawa nimehit dola 100 nikaacha. Jumatano ambayo ni tarehe 17 ambayo ndo jana nikahit dola 120 na kitu nikaacha. Na of course leo pia natazamia dola 100. Kwa hiyo nimeweka hiyo plani mpaka kile ambacho nimekipoteza niweze kukigain. So jana I traded very very lightly, within 15 or 20 minutes I was done. So this was my first trade. Baada ya kuiona PLTR ime break VWAP, lakini pia imekuja juu ya low 3, ikabidi niingie trade kwa kubuy share 50 na trade ikaenda vizuri. My first target ilikuwa ni hapa kwenye CP, Central Price Range, ambapo nilichukua faida na nikachukua faida tena kidogo ile ambayo ilikuwa imebakia baada ya kuona inaenda zaidi juu. Kwa hiyo by then nilichukua faida kwa sababu I was expecting kuiona pullback inakuja. Kwa hiyo na lengo langu lilikuwa sio kubwa sana na lilikuwa linaenda kutimia, kwa hiyo ikabidi nitoe kwenye trade. Kwa hiyo nilipata kama dola 60 hivi au 60 na kitu kwenye trade moja ya PLTR ambayo ilidumu ndani ya dakika kama 2 au dakika 3 au 4, lakini less than 5 minutes. So that was my first trade. Lakini PLTR jana imefanya kitu cha ajabu kwa sababu hii momentum ambayo ilikuwa imeanza nayo during market open, sikuweza kutarajia kama baadaye ingeweza kufanya hii selling off, and this was massive, guys. And hii selling off ni one of the trade book, kwa sababu umeona hapa imetoka kwenye H4 imekuja mpaka kwenye L4. This is a trade book setup ya Camarilla pivot play, ipo kabisa kwenye kitabu, ni textbook setup au textbook strategy, ipo kwenye kitabu from low 4 to, I mean from high 4 to low 4. Na what happened hapa basically, by then nilimark hii mara ya kwanza kwa kudhani kwamba itakuwa imetengeneza channel hapo, lakini tunaona this channel was broken. The channel is this one channel, we call this channel. Utaona stock inafanya hii kitu, inatengeneza high, inatengeneza high, afu inatengeneza low. Sawa? Kwa hiyo imetengeneza high hapa, ikafanya pullback, ikatengeneza hii low. Imekuja ku bounce hapa kwenye 20 exponential moving average. Sawa? Sasa hii ingekuwa ni channel trade endapo baada ya kuja kwenye hii high hapa inge bounce kwa ajili ya kurudi chini. And I was looking it like, okay, tumeshatengeneza high, tumetengeneza low. Are we gonna bounce back down? Tukifika hapa kwenye hii high, of course haikuweza ku bounce back down, badala yake ikaweza kufanya nini? Ku break this high na kwenda juu zaidi. Lakini ilipofika kwenye high 4, ambao this is mathematically calculated by the way, Ikashindwa ku penetrate hapo, tukaona ikafanya bouncing na ikaweza ku pull back all the way mpaka kwenye nini, mpaka kwenye VWAP. Tunaona VWAP, this one, this black line, hii ndio ambayo tunaita VWAP. Umeona? Then baadaye later, yani baadaye sana during the day, price ikaja tena kuigusa H4 na tukawa tumepata hiyo channel hapo. Umeona hiyo channel? This is the channel now, this is the channel now. Kwa price imetengeneza high ambayo ni kwenye H4, imetengeneza low. Kwa the second time imekuja kwenye high ambayo ni H4, tulitarajia bounce na ikaweza kusell. Of course sasa mimi kipindi hiki sikuwa tena sokoni kwa sababu nilikuwa nishatimiza lengo langu. I was away from the market. Kwa hiyo hii trade mwisho wa siku sikuweza kuichukua, but it was very nice trade. Na proving that this is a channel, angalia baada ya kufanya hii selling off, I don't know who dumped all these shares. Baada ya kufanya hii selling off, angalia ilipofika kwenye hii low ambayo imeitengeneza hapa, ikafanya nini? Ika bounce back up. Umeona? Ikafanya hii rally pap, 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 ikaenda ku bounce kwenye VWAP, VWAP ikai reject, ikaja tena ikai reject, ikaendelea kufanya selling off, and it was massive, massive sell off, unbelievable. I never expected something like this. Like imetoka almost from H4 low 4 to high 4, then all the way back to low 4. That was unbelievable. So that was my first trade na trade zingine ambazo zingeji. Kwa hiyo kama ningekuwepo sokoni muda mwingi zaidi kuweza kuifuatilia PLTR, pengine baada ya kuja kugonga H4 kwa mara nyingine na kureject, ningeweza kuingia short trade na kuiacha tuone inaenda wapi. Umeona eh? Kwa hiyo ningeshuka nayo hiyo. Yeah. Kwa hiyo it was very nice opportunity kwa jana, lakini ndo hivyo, lengo langu lilikuwa dogo na baada ya kuwa tu nimelifikia lengo sikuweza tena kuendelea. Lakini pia naangalia hapa, naangalia hizi moving averages 9 and 20, na nimeona kwamba whenever you see the closing of 9 and 20 moving average, basi is very good signal au indicator kutuambia kwamba now the momentum and the sentiment has changed from bullish to bearish. Tunaona baada ya kufanya hii closing ya hii moving average hapa, tunaona baada ya hapo price ikaanza kuendelea kusell all the way, na hata ilivyokuwa inakuja kubounce haikuweza tena kutoboa juu ya, niseme, juu ya 20 moving. Of course hapa ilitoboa kidogo, lakini flop ika reject, price ikaendelea kusell, ikasell, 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 ikawa inaamba humu kwenye nini, kwenye 9 moving average. Kwa this one, the blue one is 9 and the orange one is 20 moving average, and they are very nice, very nice and very reliable indicators to use on your daily charts. Sa stock nyingine ambayo nilitrade jana, it was MRVL. MRVL bwana ni stock nzuri sana, naipenda kwa sababu ina move kwa dola nyingi, yani ile its daily range is a little bit high, na that is one of the thing I'm looking into stocks. Naangalia stock ambayo kwa siku ina move zaidi ya dola 10, 15 mpaka 20. Sasa MRVL is one of those, na tukiangalia hapa jana MRVL of course ili give back, lakini inaonekana ili move kwa dola 10, which is very nice. Kwa jana MRVL nilitrade on its breaking of the VWAP, and this one ilikuja ika break VWAP hapa na nikawa nimeingia hii trade, nikaenda nayo ikanipa nayo faida nzuri. Kwa hiyo these two trade, the PLTR trade na MRVL trade, zenyewe mbili peke yake zikawa zimenisaidia kuweza kufikia ile lengo la siku la dola 100. Umeona, sikuwa nimeendelea nayo tena, lakini I'm just looking kwamba okay, kama ninge remain in this chart na kuweza kuangalia what I would have been traded kitu kingine, labda mfano the breaking of the VWAP downward, this one ika break VWAP downward, ikaja kutest VWAP, ikapenetrate kidogo, lakini ikarudishwa, ikaendelea kusell. Umeona, pengine ninge trade hii hapa selling off, lakini pia pengine ninge trade this VWAP breaking upward. I like to use VWAP, guys. Lakini pengine pia ningekuja kutrade the short trade after closing, after seeing the crossing of 9 and 20 moving average. You see this one? VWAP zime, I mean these two moving averages have been crossed here. Zime cross here, kwa hiyo ningeweza kuingia short trade and kuiacha iendelee kufanya selling off na kuchukua faida huku chini, na utaona imefanya bouncing hapa kwenye H3. By the way, hiki kitu kidogo ilikuwa cha ajabu kwa sababu mara nyingi huwa tunaona, most of the time huwa tunaona kwamba Hizi stocks zikisha break H4 basi waga zinafika mpaka kwenye H6. Kwa hiyo hii hapa pengine ningeregard kama pullback then kuja tena juu, lakini naona ili bounce tu kidogo afu ikaendelea kusell chini. But it was nice, very nice trades, very nice trade. So hizo ndio trade mbili basically ambazo nilizichukua. Baadaye nikatrade kidogo AMD, lakini sikuchukua faida kubwa of course. Nikawa nimepata jumla dola kama 128 fulani hivi, which is good money to be honest, zaidi ya 300,000 hiyo na kitu kwa pesa yetu ya Tanzania. So this one was AMD. AMD now was very nice. Sikuitrade sana kama ninavyosema, lakini tunaona hapa ilifanya breaking of the VWAP ikaendelea, na tunaona kuna crossing over ya 9 and 20 hapa baada ya kufanya crossing from 9 coming down to up. Baada ya hii 9 kuja juu ya 20 moving average, tunaona price ika rally rally all the way ikaenda. Umeona bwana. Lakini pia tunaona after 9 crossing and coming down of the 20 moving average, price ikafanya selling off ikaenda tena chini. Kwa hiyo it's very reliable indicator. What else we could have caught yesterday? Maybe Tesla. Tesla, yeah, Tesla wasn't bad as well. Let me put here 5 minutes kupunguza hizo candles. VWAP trade tungeipata hapa, this breaking of the VWAP imefanya breaking of the VWAP, lakini pia around this area tunaona kuna kuwa na crossing ya 9 coming up na 20 coming down. So around this area tungeweza kuchukua trade ya kubuy. Kwa hiyo imebreak vitu viwili na kuna vitu viwili pia vimeambatana, ambayo ni crossing over of 9 and 20, lakini na breaking of the VWAP tungeweza kubuy hapa. Imekuja imereject kwenye CP several times na ikawa imeishia kutengeneza channel there. Umeona imebounce, imekuja imebounce mara nyingine, imebounce mara nyingine. Kwa CP jana imehold basically. Baada ya kuhold, you see this, jamaa amegonga mlango mara kadhaa lakini ameshindwa kufunguliwa, akasema oh no way, let me sell. Akafanya selling off massive. Na hii selling off nadhani I think this one came after news, kwa sababu mbona inaonekana during this saa 8 ndo kuna hii selling off kwa Tesla hapa. Look at this selling off kwa Tesla saa 8, alafu kwa AMD selling off ikuja saa ngapi? Nao saa 8. Umeona hii, baada ya saa 8 ndio ikaanza kusell. PLTR ile selling off pia saa ngapi? Saa 8. I think kuna news ilikuja hapa ikapelekea hii selling off. Yeah, ndio maana nasema ni inabidi uwe makini sana kufanya trading muda wa news, kwa sababu unaweza ukajikuta kwenye hiyo changamoto. Anyway, kwa stocks zilikuwa nyingi sana, opportunities zilikuwa nyingi, lakini tulitrade kile ambacho tumekiweza na tulitrade according to our plan, na kwa kuwa tulifikia plan yetu mapema, nikawa nimetoka sokoni mapema na kwenda kufanya shughuli zangu zingine. So this kind of recaps zitakuwa zinakuja I think kila siku kwa ajili ya kuonesha opportunity ambazo zinatoka kwenye hili soko la hisa na hivyo yani. So kwa ambao wanataka kujifunza zaidi, kila wiki nipo katika madarasa ya bure ambayo anatoa exposure ya soko la hisa la Marekani. Kwa yule ambaye anahisi anahitaji kujifunza ataniandikia hapo kwenye WhatsApp yangu ambayo link ipo kwenye description, na kisha nitaweza kukuadd kwenye group. Usisahau kulike hii video, usisahau kuirecommend, usisahau kuishare kwa watu wengine, lakini la mwisho ukumbuke kusubscribe kwa ajili ya kupata recaps kama hizi za kila siku, as well as turn on your notification ili kila ninapoachia video yangu mpya uwe miongoni mwa watu wa kwanza kuweza kuipata na kutazama. Asante and see you next video.